Now I want to talk about a serious case of insecurity in Kakamega. Fear has gripped residents of Khwisero in Kakamega County following a spate of bizarre killings that has left 8 people dead in the past 1 week alone. KTN's Robert Wanyonyi was in the area to investigate the cause of the killings.
Bright streams of blood welcome us to Ikolomani village, an area just a few kilometers from Khwisero market. For the past few days, residents around this market center have had no sleep, thanks to constant interruptions by an unknown criminal gang which has stepped up attacks against them.
Hali ya watu hapa ni mbaya, wezi wako wengi, askari watembee usiku.
The residents are still discussing the latest attack last night, in which this young man Kelvin Sunguti was hacked to death as he made his way back home.
Nimesikitika kwa kifo yake sababu ndio kijana wangu wa kwanza mvulana. Nilikuwa nimemkuza kwa njia ya uhasla.
Ninashangaa vile mtoto wangu anaweza uliwa barabarani masaa bado saa 3 na hakuna security.
Ni mambo ile unasikia tu, oh, uchunguzi utafanywa, lakini at the end of the day unapata ya kwamba uchunguzi haukuweza. Lazima uchunguzi ukifanywa lazima matokeo yapatikane. Hii matokeo huwa hayapatikani.
All this happening as the local administration and the political leaders remain silent.
Mtu anaweza kuuawa tu kwa hapa kwa duka, lakini akipiga simu itachukua muda mrefu sana ndio polisi watoke huko wapate kukuja hapo, na watakuja saa ingine umeshauawa, saa ingine vitu zishachukuliwa, hata zimewekwa kwa pickup zimeenda.
Their fear stems from the fact that the real motive behind the increased criminal attacks is yet to be ascertained, with the gang even having the luxury of circulating leaflets warning of more attacks against them. All this happening with the government's presence in the area yet to be felt, leaving the terrified residents to seek their own solution. The upsurge in killings and criminal activities in Khwisero is something that is causing the residents some sleepless nights, most of who have now appealed to the government to improve their security. Robert Wanyonyi, KTN News, in Butere, Kakamega County.